Young Africans wakiwa wamekita kambi yao pale Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa robo fainali ya mkondo wa pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza kutoka sare ya bila kufungana. Young Africans itautikisa mji wa Pretoria. Yanga itautikisa vipi mji wa Pretoria? Katika michuano ya kimataifa, klabu ya Young Africa ilifanikiwa kutikisa miji mikubwa barani Afrika na kupata ushindi ugenini. Orodha ya miji mikubwa ambayo imetikiswa na Young Africa ni hii ifuatavyo. Yanga 1-0 Club Africain ni mji wa Tunisia pale Tunisia. Young Africans 1-0 TP Englebert Mazembe, mji wa Lubumbashi, Congo DR. Young Africans 2-0 Rivers United, mji wa Uyo kule Nigeria. Young Africans 2-1 Marumo Gallants ni mji wa Polokwane, Afrika Kusini. Young Africans 1-0 USM Alger, mji wa Algiers kule nchini Algeria. Mamelodi Sundowns na Young Africans. Je, Yanga watautikisa mji wa Pretoria kwa kuwafunga Mamelodi Sundowns na kuwatoa robo fainali ya CAF Champions League? Naamini watafanya hivyo, wana timu bora, uwezo wanao, kama wameweza kutoa nao sare Benjamin Mkapa na wamekuwa na trendi nzuri ya kupata matokeo kwenye viwanja vya ugenini. Hivyo lolote linaweza kutokea kwa wananchi kupindua meza kule Afrika Kusini, kwa sababu wanahitaji sare yoyote ya magoli, wanahitaji ushindi wowote, lakini pia hata wakitoka sare ya bila kufungana, mikwaju ya penati itaamua nani anakwenda nusu fainali ya ligi mabingwa Afrika, ikiwa wachezaji wao muhimu kwenye kikosi cha kwanza wanarejea. Na kama Young Africans wangetumia nafasi kwenye mchezo wa kwanza, basi sasa hivi story ingekuwa ni kubwa. Tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu ya PSL Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns wakicheza dhidi ya Richards Bay wakishinda kwa bao 1-0. Kikosi kizima ambacho ni first 11 ya Mamelodi Sundowns ni mchezaji mmoja pekee ambaye alicheza mchezo huo, Mothobi Mvala, ambaye alipata nafasi ya kucheza kwenye kikosi kwenye ligi kuu. Wachezaji wengine wote walikuwa bench na hata sabu hawakuwepo. Ina maana walikuwa jukwani kuwasubiri Young Africans. Hii inaashiria ni kwamba ni namna gani wako serious kusubiri mchezo unaofuata, namna gani wanaihofia Young Africans kutokana na kiwango ambacho walikutana nacho kwenye dimba la Benjamin William Mkapa.